Mimi naitwa Andrew Mkapa, ni mkurugenzi wa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yani BRELA.
Na hebu tuambie sasa lengo na madhumuni ya kufanya hii workshop katika halmashauri zetu za jiji ya Dar es Salaam ni nini?
Asante. Ni kwamba utoaji wa leseni za biashara za kundi A ambao ulikuwa unatolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara umehamishiwa jukumu hilo katika taasisi ya BRELA. Kwa hiyo sasa BRELA ndio inatoa hizo leseni za biashara. Lakini jukumu hilo lilipohamishwa, ukahamishwa na mradi unaoitwa Tanzania National Business Portal, ambao ni mradi wa kitehama ambao ndani mwake una kipengele cha uombaji wa leseni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo leseni zote sasa hivi zinataka zifanywe ziwe zinaombwa na kutolewa kwa njia ya mtandao, leseni za biashara zile zilizokuwa zinatolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara na zile zinazotolewa na halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo sasa serikali imependekeza halmashauri sita ili ziwe zifanye hilo zoezi la majaribio ili matokeo yatakayoonekana tuweze kuona ni namna gani sasa tunakwenda kwa nchi nzima. Kwa hiyo lengo la kukutana hapa leo, tumeanza na hii halmashauri ya Ilala kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wale watendaji ambao watakuwa wanatoa hii huduma, kwa maana ya watu wa TEHAMA, kwa sababu mfumo huu ni wa kitehama, lakini pia vile vile wale maafisa biashara ambao ndio wanahusika na uchakataji wa hizi leseni mpaka zinapotoka.
Na labda nini matarajio yenu kama BRELA?
Matarajio yetu ni kwamba mfumo huu utapokelewa vizuri, na baada ya kupokelewa vizuri wahusika watafuata mafunzo haya kwa umakini ili waweze kutoa huduma hii vizuri, na katika kutoa huduma hiyo vizuri utarahisisha kupunguza muda na gharama za hawa waombaji ambao kwa sasa ni lazima watembee kutoka mbali kuja sehemu moja kufuata leseni. Sasa hivi mtu ataweza utakapoanza mradi huu, mtu atakuwa anaweza kupata au kuomba leseni yake popote pale alipo, mradi ana kompyuta na mtandao wa internet.
Mimi naitwa Nikas Msemwa, ni afisa biashara Manispaa Ilala.
Nani uamuzi huu wa BRELA kuanzisha teknolojia ya kisasa ya mitandao, labda umeuonaje kwa wafanyabiashara?
Ni uamuzi mzuri kwa sababu na sisi kama Manispaa Ilala tushajaribu kufanya hicho zamani tukaishia njiani, lakini sasa hivi BRELA ameweza kulikamilisha hili zoezi. Kwa hiyo sisi tumepokea vizuri sana, kwa sababu kwa mradi huu kutekelezwa utakuwa umetuondolea changamoto nyingi sana. Kwanza changamoto ya watumishi, kwa maana ya kwamba tunahitaji watumishi wengi zaidi ili kuweza kuzichakata leseni. Manispaa Ilala peke yake tuna wastani wa leseni 32,000 kila mwaka, na tunahitaji watu wengi sana, watumishi wengi sana kuweza kuzishughulikia hizi leseni. Lakini kwa kutumia huu mfumo ni mtu atakuwa anajihudumia mwenyewe, yani ni self service. Kwa hiyo hiyo changamoto ya utumishi itakuwa imetoka. Lakini cha pili, upande kwa wafanyabiashara utakuwa umeondolea bugdha. Unajua Ilala ina foleni nyingi sana, lakini inatakiwa mtu atoke Msongola, Mvuti, Kivule aje Manispaa Ilala Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuomba leseni. Lakini sasa akiwa Mvuti, akiwa Msongola, Mbondole, popote pale ataweza kuapply hiyo leseni na kupata hapo hapo.